Hapa ni wilaya Musoma mkoani Mara, mkoa ambao unatajwa kama kitovu cha siasa nchini Tanzania. Mwasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amezaliwa hapa mkoani Mara, wilaya ya Butiama, lakini hapa ni Musoma mjini ambapo leo katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Chama cha Mapinduzi Kenani Laban Kihongosi atakuwa hapa kwa ziara ya kichama. Atatembelea mashine ya Chama cha Mapinduzi, atatembelea miradi ya serikali inayotekelezwa chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia baadaye atakuwa na mkutano mkubwa hapa ni Musoma mkoani Mara. Mimi ni Nelson Munema.
Tumemkaribisha na kumpokea sana, na bado tunaendelea kumuomba atakapoendelea kusikiliza kero za wananchi basi akazitatue. Jambo la kwanza tumempokea hapa ni kwa ajili ya kukagua uhai huo wa chama kama nilivyokuambia, lakini tunamshukuru sisi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa aliyoyafanya mkoani Mara. Tulikuwa tuna kilio kikubwa cha miradi ya maji ambayo sasa mwenezi wetu wa taifa ametembelea na kukagua miradi ile na tayari ameona sasa wana kilio cha wanamara kwa ajili ya maji yanaenda kuisha.
Ujio wa kiongozi huyu anakuja kuleta chachu ya maendeleo na kuchachua miradi pengine ambayo ilikuwa imelala itakwenda kuchachuka. Kumbe kauli yake inaweza kuwa ni tija na faida katika miradi hiyo. Atakuja kwenye uhai wa chama chetu, tupo tayari kupokea maelekezo mbalimbali ya chama katika uhai wa chama, lakini pia tutakwenda kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi maeneo mbalimbali kama ilivyoainisha. Tuna hospitali ya Kwangwa pale, kuna mradi mkubwa unaendelea, ujenzi wa maabara kubwa, ujenzi wa damu salama, jengo kubwa la kisasa. Lakini bado tutakuja kuona barabara za lami hapa mjini zinajengwa zenye zaidi ya bilioni 15, lakini tuna kwenye hiyo hiyo package kuna ujenzi mkubwa kabisa wa mradi wa ujenzi wa stendi ya magari hapa kwetu Bweri Musoma, lakini bado tuna ujenzi mkubwa wa soko la kisasa hapa Nyasho.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa mwenezi wetu wa taifa ndugu Kenan Kihongosi kwa kuamua kufanya ziara katika mkoa wa Mara, hasa katika jimbo hili la Musoma mjini. Jimbo hili la Musoma mjini ndio manispaa ya Musoma na ndio mkoa wa Mara. Hapa Musoma mjini ndio makao makuu. Anavyokuja kutembea hapa katika jimbo hili, tuna imani mambo mengi yanaenda kufanyika, kwa sababu mwenezi wa chama ndio wasimamizi wa serikali na ndio wenye ilani, na ilani ikitekelezwa vizuri ni chama chetu ndio kinaonekana kweli kimeweza kufanya kazi pasavyo. Kwa hiyo ujio wake unaenda kuleta faraja na kwenda kutatua zile changamoto ambazo zilikuwa zimeshindikana.
Kihongosi anapokelewa kwa kishindo Musoma mjini na moja kwa moja anaanza ukaguzi wa ukumbi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi ambao unajengwa katika ofisi ya CCM mkoa wa Mara. Kisha safari yake inaelekea shina namba 5 tawi la VETA kata ya Mwisenge kukagua uhai wa CCM na kuwataka wanachama kuendelea kuungana kuwa kitu kimoja ili kujenga chama imara.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaangalia quality ya mgombea ambaye ataenda kujenga hoja zilete majawabu kwa wananchi, na chama hakijawahi kukosea hata siku moja, na maamuzi ya chama lazima yaheshimiwe na watu wote. Hakuna aliye mkubwa kuliko chama, na ukitaka uamini hilo kwamba hakuna mkubwa kuliko chama, wewe ondoka kwenye uongozi wa chama, kuwa raia wa kawaida, uone kama utakuwa na heshima. Heshima yako ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo mimi ni mwenezi, napata heshima kwa sababu chama kimenipa kazi ya kueneza itikadi na uenezi ndani ya nchi hii. Ndio maana leo nikija, nyinyi mtakuja, mtanipokea kwa sababu chama kimenipa heshima. Bila chama msingekuja hapa. Kwa hiyo asije akatokea mtu akaona yeye ni mkubwa kuliko chama, anajidanganya tu. Chama hiki kina misingi, kina utaratibu. Tangu kimeasisiwa kimeendelea kujigeuza na kuwa chama bora kila wakati.
Mwenezi CCM Taifa Kihongosi akatembelea hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo wilayani Musoma mjini mkoani Mara, ambayo ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 60 za Kitanzania.
2018 makamu wa rais wa wakati huo alipokuja hapa, ndipo fedha zilipoanza kuja hapa. Akiwa mheshimiwa rais tayari ameapishwa, akaongeza fedha nyingine. Tumpigie makofi mengi sana.
Na bajeti ya juzi bunge limeidhinisha bilioni 16 ambao utekelezaji wake ni mwezi wa 7 unaanza. Kwa hiyo maana yake hospitali hii itakamilika. Lakini tumepewa taarifa ya mkandarasi anadai fedha kidogo, na hili mimi naomba nilibebe na nitalifikisha kwa Mheshimiwa Rais kwamba Mara kuna jambo inabidi likamilike pale kwa haraka kidogo. Lakini niwapongeze watumishi. Kazi yenu najua ni ngumu sana, lakini Mungu azidi kuwalinda na tunawaombea sana. Tumekagua mawodi, tumezungumza na wagonjwa, tumezungumza na watumishi ambao wengi tumekuta ni vijana wenzetu. Kwa lugha ya mtaani tunasema ni masela tu wenzetu. Kwa hata hospitali hapa wanaoongoza ni masela zaidi. Hata we ni msela bado. Inawezekana una karakta tu za udaktari lakini bado ni msela. Uongo jamani? Bado nguvu zipo. Kwa hiyo hongera sana kiongozi na ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Tunayo miradi mingine miwili midogo, moja ikiwa ni ujenzi wa kituo cha Damsalama ambapo mkandarasi yuko site anaenda kazi kwa udhamini wa Benki ya Dunia. Tunategemea kumaliza kituo kile mwisho wa mwaka huu na jumla ya shilingi bilioni 1.4 itaja kutumika. Changamoto tulizonazo Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona, ni kwamba wagonjwa ni wengi, eneo ambalo tunalo lililokamilika sasa hivi tunalotumia ni dogo, kwa hiyo tunahitaji walau spidi ya mkandarasi kumalizia eneo iongezeke na pia malipo yake yaweze kulipwa ili aweze kumalizia kazi.
Hospitali hii inasaidia mambo mengi sana katika wananchi wetu. Wananchi wetu walikuwa wamepoteza hela nyingi kwenda Mwanza, lakini sasa hivi ukiugua unatibiwa hapa hapa na unapona.
Hapa. Awamu nyingine zote zimegusa na kutoka, gusa na kutoka, lakini ujenzi huu hadi kukamilika unagharimu shilingi bilioni 60, ambapo kati ya hizo bilioni 45 itakuwa ni majengo na bilioni 15 itakuwa ni kwa ajili ya vifaa vya matibabu na mambo kama hayo. Lakini hadi sasa hapa ujenzi ulipofikia imeshatumika takribani bilioni kama 43 kama sikosei, 0.5 hadi sasa.
Ukaguzi wa utekelezwaji wa ilani ya CCM kufikia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya miji kwa njia ya ushindani Tanzania TACTIC, ikiwemo uboreshaji wa barabara ya Shaban Mukendo Musoma Basi Sanane zenye jumla ya kilomita 3.364, ujenzi wa kituo cha mabasi Bweri na soko la kisasa la Nyasho unaogharimu shilingi bilioni 19.
Mimi huwa sisemi ufadhili kwa sababu tunazilipa hizi fedha. Yaani wewe ukienda benki ukakopa hela afu ukarejesha utasema ni ufadhili wa CRDB? Kwa hizi lugha hizi nazo huwa ziwe zinaangaliwa vizuri kwa sababu tumekopa fedha zijenge mradi. Mradi ukijengwa maana yake Watanzania wamefanya nini? Wamejenga. Kama tunavyoenda benki nadhani nikopeshe bilioni 1. Unapewa bilioni 1, maana yake benki inabidi ufanye nini? Ulipe. Kwa hiyo wana Nzengo mlioko hapa, miradi hii inajengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu fedha hizi sio za bure kwamba tutazirejea. Lakini niwatie moyo wa kandarasi waongeze spidi. Hongereni sana. Wanajua Kiswahili hawajui Kiswahili? Basi nikiwaambia hivi wataelewa. You see this? You see this? This? Mungu awatunze. Tunawatakia kila laheri. Kikubwa tu nyinyi wazawa muwe wazalendo katika kusimamia hii miradi. Msije mkaungana na wakandarasi mkahujumu miradi. Mungu awabariki sana.
Ziara katika wilaya Musoma mjini ikakamilika katika viwanja vya Mkendo kwa kufanya mkutano wa hadhara wa kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi.
Kambi, wanafunzi wote waende kambi wanaomaliza form 4.
Wanadaiwa nini sasa?
Wanadaiwa hela wanaoishi shuleni pale kambi.
Shilingi ngapi?
Sijui 600,000.
Haiwezekani.
500,000 na kitu, hata ukiuliza mwalimu.
Afisa elimu wa sekondari, sekondari gani hiyo?
Makoko.
Makoko ipo halmashauri gani? Njoo tupe majibu hapa.
Sekondari aliyoitaja ni sekondari ya kutwa ambayo ina wanafunzi baadhi wanakaa hostel, lakini hosteli hiyo ni kwa hiari kwa ambaye anaweza kulipia chakula pamoja na mahitaji mengine madogo madogo ambayo yako kwenye hostel. Kwa hiyo kwa ushauri kwa huyu mama, kama hana uwezo, wana Lipa kwenye shilingi 680,000 kwa mwaka kwa ajili ya kulipia umeme, maji, linajulikana,
Mnawachaji shilingi ngapi? Kwa nini? DC analijua hilo? Mkoa wa serikali ya mkoa pia inajua.
inajua kwa sababu kuna
Ni ya private, ni ya serikali.
ni ya serikali.
Kwa nini hostel ni gharama? Kwa kawaida shule za serikali boarding ni shilingi ngapi?
Boarding haina gharama zozote,
Nyinyi kwa nini sasa mmeweka 600,000?
kwa sababu ile sio boarding, ni kuwawezesha wale waweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya mitihani, na ni wale wazazi ambao wana uwezo, ambao
Ina tofauti. Hiyo ni changamoto au sio changamoto wewe unavyotizama?
ni changamoto kwa mzazi ambaye hana fedha, lakini si lazima awe nayo ili aweze kumpeleka mtoto. Anaweza kukaa day tu akasoma kutwa na kaenda kama wanafunzi wengine.
Mkurugenzi wa Musoma na kuomba hapa halmashauri. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji yupo? Mkurugenzi yupo? Ndo wewe? Hili jambo lipoje? Mpe mic yenu mkurugenzi hapo.
Kwa hili jambo lipo kwa wale wazazi wale ambao wangependa watoto wao wakae kwenye hostel. Sio kwa kila mtoto, kila mtoto.
Kwa nini hamkuweka utaratibu watu wachangie chakula na sio fedha? Labda apeleke mahindi au maharage au mchele. Kwa sababu 600,000 haina tofauti na private. Na kama serikali tunahubiri kwamba tunatoa elimu bila nini? Bila malipo. Sasa hoja kama hii sioni uhalali wake mimi binafsi. Kwa sababu kama mzazi anaambiwa alipe 600,000 kwa wananchi wetu na sera ya serikali ni elimu bila malipo, hamuoni kuna ukakasi? Mlichukue kama halmashauri. Sasa kwa maana nyepesi ni kwamba mnaichonganisha serikali na wananchi. Hiyo ndo lugha nyepesi. Mimi naheshimu watumishi wa umma. Na waheshimu watumishi wa umma kwa sababu mimi nimekuwa mtumishi wa umma. Mimi nimekuwa DC wa wilaya 5 hapa nchini, nimekuwa RC wa mikoa miwili, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu na Arusha, na Mtambi huyu tulikuwa naye kakaangu. Na wapenda watumishi wa umma, lakini kwenye jambo kama hili, huu ni uzembe wa wazi. Hapa maana yake kuna watu mtawatafuta lawama ionekane hawawatendei nini? Haki. Haki, kitu ambacho sio kizuri. Sasa mimi nitatoa 600,000 nimpe huyu mama akamlipie mtoto wake, lakini mjitafakari.
Siku ya pili ya ziara yake, yale tarehe 15 mwezi wa 5 2026, safari kaanzia kwa babu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kuchota baraka zake, ambapo katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa Kenan Kihongosi alifanya ibada fupi katika kaburi la hayati Mwalimu Nyerere. Kisha kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi akawataka viongozi hususan vijana waliopo kwenye nafasi za uongozi kuacha kiburi cha madaraka na badala yake wajifunze kufuata misingi iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere wa kuheshimu utu, kwani uongozi si kiburi wala majivuno.
Kwetu sisi viongozi vijana na viongozi wote ndani ya chama na serikali, pindi tunapopata madaraka, nafasi za uongozi, tuepuke kitu kinaitwa kiburi au kupandisha mabega au kujiona sisi ni bora kuliko watu wengine. Kiongozi mzuri ni yule anayefuata matendo ya Mwalimu Nyerere. Kiongozi mzuri ni yule anayeunganisha watu kama alivyofanya Mwalimu Nyerere. Kiongozi mzuri ni yule anayeipenda nchi yake kama alivyofanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hatuwezi kujivunia matunda ya amani bila kumtaja Mwalimu. Kila kiongozi ndani ya chama, ndani ya serikali, tuishi fikra za Mwalimu ili tuwe viongozi bora.
Mtoto wa baba wa taifa Madaraka Nyerere naye akatoa neno la shukrani.
Mimi mmenipa kazi ambayo kwa kweli huwa sina uzoefu nayo ya kuongea, na ikifika nyakati kama hizi natamani Makongoro angekuwepo hapa. Lakini kama ambavyo huwa nawaambia wageni wengi, kwanza ni kushukuru kwa kufika hapa, Najua una shughuli nyingi sana, lakini umetenga muda kuja kututembelea, na kweli kama nilivyokueleza hapo awali, sisi inatupa heshima kubwa sana kuona kwamba bado viongozi wa kitaifa, sio wa chama tu, lakini wa serikali wanaendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere, na sisi tunaendelea kupata heshima ile ambayo yeye ametuwekea. Kwa kweli sio sisi hatustahili, mimi na wakati mwingine nasema hivyo, hatustahili, lakini tunamshukuru yeye katika uongozi wake, aliweka msingi huo mzuri ambao unaendelea kutupa sisi heshima na taifa pia, sio sisi tu lakini na taifa pia.
Mara baada ya kutoka Mwitongo kwa Mwalimu Nyerere, ziara ya mwenezi CCM Taifa ikatia maguu wilayani Tarime mjini, ambapo alipokelewa na wazee na kumpa jina la Chief Chacha au unaweza kumuita Chief Kenani. Chief Chacha akiwa katika himaya ya Kikurya alitembelea shina namba 3 tawi la Buhemba, kata ya Bomani, halmashauri ya Tarime mjini.
Chama kinatamani kupeleka utu kwa wananchi wake. Tunapoomba kura Oktoba mwaka 2025, tulikuja na kauli mbiu ambayo inasema kazi na nini? Sasa kazi mmeshatupa, fedha zimeshashushwa, tunaenda kuangalia kazi ikamilike ili watu wa Tarime waweze kupata nini? Utu au huduma.
Mara baada ya kutembelea na kukagua uhai wa chama katika tawi hilo, moja kwa moja Chief Chacha alikwenda kukagua mradi mkubwa wa maji wa Rorya Tarime wenye thamani ya shilingi bilioni 134 ambao utahudumia vijiji 37 utakapokamilika.
Kubwa, tuzidi kuwa na imani na serikali, tuzidi kuwa na imani na Mheshimiwa Rais, na tuzidi kushirikiana katika ajenda zote za maendeleo. Ilani ya uchaguzi ilisema itakuja na mpango wa gridi ya taifa ya maji, ambao gridi hiyo itakuwa mwarobaini wa kumaliza changamoto ya maji. Na Wizara ya Maji kwenye Bunge nafikiri tulisikia namna ambavyo wizara imejipanga kutekeleza mpango huo.
Mpaka sasa tumeshajenga chujio la kutibu na kuchujia maji lenye uwezo wa kusafisha maji na kutibu kiasi cha lita milioni 29 kwa siku.
Ziara ya Kihongosi wilayani Tarime mkoani Mara akahitimisha katika viwanja vya Serengeti hapa Tarime mjini kwa kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi. Ziara ya kichama ya katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa Kenan Kihongosi ikaingia siku ya tatu, ambapo alianza kutembelea shina namba 1 tawi la Nyasaricho lililopo Tarime vijijini na akawataka viongozi wote wa chama hicho kuyavunja makundi.
Asiwepo kiongozi wa chama ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kata, ngazi ya tawi, ngazi ya shina ambaye atabeba mtu kuliko kukibeba chama. Endapo tutabaini hayo, chama kitachukua hatua mara moja.
Na nimefarijika sana kwamba tuna shule tumejengewa hapa ya bilioni 1.6. Mama Samia mnyonge mnyongeni haki yake apewe. Ndio moja hata vitu ambavyo vilifanya nikaruka ukuta nikaja huku.
Mara baada ya kutembelea tawi hilo, alifika shule ya sekondari Nyasaricho ambapo wananchi wa kijiji cha Nyasaricho kilichopo wilayani Tarime vijijini mkoani Mara wakamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kujengea shule ya sekondari ya Nyasaricho ambayo ni ya wasichana na wavulana yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.6 ambayo imesaidia kuboresha elimu kwa wananchi wa Tarime vijijini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea shule nzuri, watoto wetu wanasoma vizuri, hawana shida. Tunamshukuru sana kwa amani kubwa, aendelee mzuri sana, Mungu ambariki.
Mradi huu ukiutizama kwa macho na unaambiwa upo Tarime, maana yake Mheshimiwa Rais aliamua kufanya mageuzi na mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu bila kuangalia umaarufu wa eneo au wapi shule bora ziende. Mpigieni makofi mengi sana. CCM oye! Dr. Samia oye!
Tupo kijijini lakini kuna shule bora sana ya kisasa. Mfikishie salamu, tunamshukuru sana.
Akiwa katikati ya ziara yake, wananchi wa kijiji cha Magoma kata ya Binagi wakasimamisha msafara wake ili kupata neno la uhai wa Chama cha Mapinduzi.
Unganeni, shikamaneni, pendaneni, saidianeni. Maendeleo ya hapa yakipatikana, watoto wenu na vizazi vyenu vitakuja viwashukuru wazazi kwa kulinda amani ndani ya eneo hili.
Wengine kipindi wanakimbia kuiharibu nchi yetu, Binagi tulikataa, tuliendelea kuijenga. Walivyomaliza Piga kura kwa mafiga matatu, walienda kwa diwani kusherehekea, hawakuenda mjini kuandamana na kuchoma maendeleo ambayo yameletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kihongosi akatembelea mradi wa barabara ya Tarime mpaka Mugumu ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 64 inayogharimu shilingi bilioni 34.
Miradi hii inapojengwa kwa wananchi huwa ni fursa kubwa. Sasa tunatamani na tuone vijana wa Tarime wakishiriki katika ujenzi wa miradi hii, kwa sababu uwepo wao utasaidia kulinda miundombinu, lakini ajira za muda mfupi itawasaidia katika kupata kipato na kukuza mitaji au kukuza uchumi wao. Kwa mkandarasi na TANROADS mlisimamie hili, haitapendeza watu kutoka maeneo mengine wakaja kutengeneza hii miradi na watu wa Tarime vijana wetu wakiwepo katika maeneo haya. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, ubora wa barabara uwe wa kiwango cha juu, msimamie kwa sababu taasisi ya serikali ipo ambayo ni TANROADS. Tunaamini mradi utakuwa na viwango, kwa sababu haitapendeza chama kinaona kwamba barabara imejengwa miaka miwili mitatu imeharibika. Hilo jambo chama hakiwezi kuvumilia. Kwa hiyo rai yetu kama chama, mradi ukamilike ili kutimiza ndoto na maono ya Mheshimiwa Rais ya kutaka Tanzania nzima mijini, vijijini iunganishwe kwa lami.
Ziara yake katika wilaya Tarime vijijini ikakamilika kwa kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika viwanja vya Nyamwaga.
Kwanza kabisa kwa majina ninaitwa Victoria Chacha Robi, ni kutoka kijiji cha Nyakangara, kata ya Mwema. Mimi kero yangu ninaona kama mwenzangu hapa ana baiskeli anatembelea. Mimi nilishatembea hapa naumia sana, na vile vile sina hata uwezo wa kuweza kufanya shughuli yoyote ya
Baskeli uliuliza ni shilingi ngapi mama? Au hujui?
sijui.
Sawa. Kwa unachohitaji ni baiskeli.
Nipate baiskeli na mtaji ili niendeleze maisha yangu.
Unafanya biashara gani?
Nina meza lakini nilikuwa naomba niwezeshe ili nifungue duka niweze kukaa kwenye duka.
Uwezeshwe shilingi ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1.
Na mama kwa sababu amesema tulete furaha, na sisi wanawake ndio wazazi. Mimi kama mbunge wa wakina mama wa mkoa wa Mara, kesho asubuhi nitaleta baiskeli, nitaikabidhi, atapewa mama huyu kwa mkuu wetu wa wilaya.
Siku ya nne na ya mwisho katika ziara yake ilikuwa wilayani Bunda, ambapo alipata mapokezi ya kishindo na kukagua mradi wa maji kutoka Butiama hadi Nyamswa unaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 8, ambapo amesema kukamilika kwake ni kutimiza azma ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani.
Niwaahidi wananchi wa eneo hili kwamba kwa kuwa chama kimeshaona mradi, tutaipa wizara msukumo na tutaongea na Mheshimiwa Waziri Comrade Aweso. Of course tunajua anafanya kazi nzuri, jambo hili haliwezi likamshinda, na kwa kuwa dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kumtua mama ndoo kichwani ya maji, naamini mradi huu utakamilika kwa mujibu wa mkataba kama ambavyo umeelekeza hapa.
Utekelezaji wa mradi huu unalenga kuhudumia wananchi 51,935 kwa kata zote za wilaya zinazopitiwa na mradi huu. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 8,357,146,866 na senti 81. Mheshimiwa Mwenezi, hadi sasa Mamlaka ya Maji Bunda imepokea kiasi cha shilingi bilioni 2 na kumlipa mkandarasi husika.
Kwa sasa bomba na mitaro imeshachimbwa na kufika eneo la karibu na tenki dogo ambalo litawekwa pampu kwa ajili ya pampu kuja kuleta maji hapa. Kwa hiyo tumekubaliana na Wizara ya Maji pamoja na BUWASA, maji yakifika kwenye tenki dogo na tenki lililo la zamani yataingizwa kwenye mfumo wa zamani ili wananchi waendelee kupata maji wakati mradi unaendelea kutekelezwa kwa kiasi kikubwa.
Ukaguzi na uzinduzi wa miradi ya kichama pamoja na kuweka jiwe la msingi la mradi wa kitega uchumi wa tawi la CCM Kibara B ni shughuli ambazo zilifanyika siku hiyo, huku akisema CCM itaendelea kuisimamia serikali yake kwa nguvu zote ili kuhakikisha miradi yote ya maendeleo kwa wananchi inakamilika kwa wakati, huku akizielekeza kamati za siasa kuanzia ngazi ya tawi kusimamia kikamilifu utekelezwaji wa ilani ya CCM, kwani ndio mkataba kati ya chama na wananchi.
Ukichoma kituo cha afya, hasara anayeipata ni mwananchi wa Bunda.
Kwamba hutatibiwa, mkeo hatajifungua, wala mtoto wako hatapata huduma, mtateseka. Ukichoma shule, maana yake mtoto wako asisome, hasara ni ya kwenu. Ukichoma ofisi ya serikali ya mtaa, hutapata huduma, hasara ni ya kwenu. Na wanaowachochea mfanye vurugu hawaishi Bunda. Kwenu ni Bunda, palindeni Bunda. Hii ni ardhi Mungu amewapa, itunzeni. Msipolinda nyumbani kwenu, hakuna mgeni atawalindia kwenu. Wanasiasa wanaochochea vurugu wote, familia zao ziko salama na wanaenjoy maisha huko walipo. Wasije hapo wakakujaza chuki, wakakupandikiza mambo yasiyofaa. Pakiharibika Bunda, hamna pa kukimbilia. Hakuna mgeni ataipenda Bunda tofauti na watu wa Bunda. Siasa zisiwagawe, tuunganishwe na Utanzania wetu. CCM oye! Na siku zote tuendelee kuchapa kazi kwa maendeleo ya mkoa wetu na wilaya yetu ya Bunda.
Ziara ya kichama ya siku 4 ya mwenezi CCM Taifa mkoani Mara inakamilika katika viwanja vya CCM Bunda kwa kusikiliza, kutatua changamoto za wananchi pamoja na kuwaeleza mafanikio ambayo yamepatikana chini ya serikali ya awamu ya 6.
Fedha inavyopatikana tunasema tujenge miundombinu ya afya, watu wapate huduma bora za afya, tununue dawa, tujenge mashule, watoto waende shule, tujenge miundombinu ya maji, watu wapate maji, wasiugue magonjwa, tujenge barabara zipitike, uchumi ukue. Hayo ndio mambo ambayo serikali inayafanya. Ila wapo matapeli wanawaambia sisi tukiingia kesho Bunda hii itakuwa kama Ulaya. Hivi inawezekana kwa akili yako ya kawaida? Hawa ni walaghai na matapeli wa kisiasa. Chama kinachoweza kujenga nchi ni Chama cha Mapinduzi peke yake, na chama hiki kina historia na watu wa Bunda. Muasisi wa nchi hii amekufa akiwa mwana CCM, uongo kweli? Bila Nyerere hakuna uhuru.
Mkutano huu unakamilisha ziara ya siku 4 ya kichama hapa mkoani Mara.
Maisha yanahitaji akili.
Kutoka Bunda, Mara, Tanzania, Nelson Munema, Channel 10.
Hayo mambo watu wa hapa Bunda lazima tuyaenzi.